Dube kashindikana. Prince Dube, mwamba ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Azam FC, matajiri wa Dar, ameshindikana mbele ya Simba kwa kuwa kila kipa ambaye anaanza langoni hukutana na joto la jiwe kwa kutunguliwa bao moja, linaweza likawa ni la ushindi ama linaweza likawa la kuamua maamuzi ya kwenda fainali. Ni yeye Dube aliwaliza Simba Oktoba 27, 2022, mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Mkapa. Langoni alikuwepo kipa namba 1 wa Simba Aishi Manula, wengi hupenda kumuita Air Manula. Katika mchezo huo Azam FC walipiga pasi zisizozidi 4 mpaka kufika langoni, kisha Dube akafunga bao la ushindi likiwa bao pekee lililodumu mpaka kipindi cha pili, mpaka mwisho ubao kasoma Simba 0-1 Azam FC, ulikuwa uwanja wa Mkapa. Kwa mara nyingine tena kwenye Azam Sports Federation walipokutana, Prince Dube alifunga bao la ushindi, ambapo langoni alianza Ali Salim aliyetunguliwa bao la ushindi na Prince Dube, na Azam ikatinga hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation, ikakutana na Yanga ambayo ilishinda kwa bao 1-0 kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Februari 9, 2024, dakika ya 14, ni yule yule Prince Dube alifunga bao kwa Simba, ambapo langoni alianza Ayubu Lakred, alitumia pasi ya Pascal Msindo kupachika bao hilo ambalo lilianzia kutengenezwa kwa mlinda mlango wa Azam FC zilipopigwa pasi tatu na kufika kwa Dube ambaye hakuwa na ajizi, alimtungua Ayubu Lakred. Kwenye mchezo huo watu wanasema na nafasi ambazo alizipata Dube huenda angefunga hat-trick, lakini umakini wa Ayubu Lakred uliweza kufanya lango la Simba likawa salama na Dube alikwama kuandika hat-trick kwenye mchezo huo, ila aliwapa tabu Simba. Simba hawana bahati naye kabisa kila wanapokutana naye, labda wamsajili tu, kwa kuwa iliwahi kutajwa kwamba Simba wanahitaji saini ya Prince Dube, lakini mabosi wa Azam FC wakasema usidanganyike, Dube hauzwi, ogopa matapeli. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe place to be.